Ni zaidi ya wiki 2 sasa tangu EP ya Alikiba, Ali Saleh Kiba imetoka. Nadhani tayari Jumamosi tumekamilisha wiki 2 za tangu EP hii imetoka, Starter EP ambayo kwa kweli imekuwa na mafanikio makubwa sana kwa Alikiba na imemweka katika maeneo tofauti sana. Sasa hivi unajua imemweka katika rekodi mpya ngapi na ni zipi na amezivunja kwa kiasi gani? Ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho utafahamu hili ninalolizungumza. Sasa Starter EP ya Ali Saleh Kiba imekuwa ni miongoni mwa EP ambazo zimefanya vizuri sana ndani ya hii wiki 2. Ukiangalia takwimu zinaeleza vizuri kabisa. Sasa ngoja nikupitishe kidogo katika baadhi ya mitandao namna ambavyo Alikiba amekimbiza na kuwa ni namba 1 kupitia EP yake ya Starter. Sijui albamu inayokuja itakuwa na ya namna gani. Ukienda Boomplay, kwa mujibu wa Boomplay wao wenyewe, Starter EP imekuwa ni namba 1 kwenye upande wa albums kwa wiki iliyopita, kwa maana ya streams yenyewe ina jumla ya streams zaidi ya milioni 1.8, ambako hapo sasa ilikuwa ikivutana sasa na zile EP pamoja na album zilizokuwepo, kwa mfano ile Bora Kushukuru ya Obby Alpha, The Kid You Know ya Marioo, Therapy ya Jay Melody, Swahili Kid ya D-Voice, lakini pia Made for Us ya Harmonize imezidi kuwa na ubabe na ubishi wa kutotoka kabisa hapa. So ni wazi kabisa kwamba Alikiba anamkimbiza Harmonize saizi, naye anamkimbilia kimbilia kwa sababu Made for Us imekaa hapo tangu imetoka miaka 2 iliyopita nyuma. Lakini pia ukija YouTube pia zinaeleza wazi kabisa kwamba msanii ambaye ametafutwa na ni maarufu kwa sasa nchini Tanzania ameshika nafasi ya kwanza na amepanda kutoka nafasi ya 10 kwa wiki iliyopita. Kwa sasa ukipita katika top 10 chart za YouTube utakuta Alikiba yuko namba 1 pale, na nyimbo nyingi ambazo zimekaa zikiendelea kufanya trending zinafanya vizuri zaidi kama vile Top Notch ambayo iko nafasi ya 5, wakati Bailando iko nafasi ya 4, lakini pia kuna Hatari ambayo iko nafasi ya 3 na zingine nyingi. So jumla ya streams ya EP nzima ukipiga kwenye upande wa YouTube imekuwa na streams wa kutosha kabisa kwenye videos ambao audio pamoja na videos zinafika zaidi ya streams milioni 2.8. Hiyo ni kwa wiki 2. Ukija Audiomack pia nako amefanya maajabu makubwa sana. Starter EP imesikilizwa zaidi ya mara milioni 1.2. Na hii ni kwa upande wa Audiomack. Lakini pia kwenye top 100, yani kwa nyimbo 100 bora kabisa kutoka nchini Tanzania, chart inaonyesha wazi kabisa EP ya Alikiba imeingiza nyimbo 3 ambayo ni Top Notch, lakini ambayo inashika namba 2, lakini pia Hatari ikishika nambari 5 pamoja na Nahodha ambayo inashika nambari 9. Utaona namna ambavyo hizi nyimbo zina chip in, lakini pia kila mmoja amekuwa na nafasi ya kutamba kwa nafasi yake. Ukija Shazam, Apple Music na maeneo mengine bado pia utaona inaendelea kufanya vizuri zaidi, huku isitoke kwenye top 3, lakini pia ipo kwenye orodha ya nyimbo 200 zilizofanya vizuri zaidi globally, lakini pia imekuwa na tafsiri ya moja kwa moja kwamba yes, Alikiba this time around amekuwa ni mtu ambaye kiukweli kiushindani si wa kupuuzwa ama si wa kuchukuliwa poa, kwa sababu ameamua kuja kushindana kisawasawa. Sasa hii ni upande wa Ali Saleh Kiba. Kitu ambacho kimepita kwenye comments zaidi kwamba mfalme anatulia, hakurupuki kuandaa vitu vyake na ndio maana huwa vinanyoka. Ndio maneno ambayo wengi wameandika kwenye ulimwengu wa comment. Nataka nijue wewe una maneno gani na ni kipi ambacho unataka kutueleza juu ya hili ambalo mfalme Ali Saleh Kiba ametuonyesha hapa.